Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema nakataa kupotea, mi niko na Yesu. Sema nakataa kupotoshwa, mi niko na Yesu. Nakataa kushindwa, mi niko na Yesu. Kuja kwake Yesu Kristo, amekuja kutuinua, kututoa maisha ya kawaida, atufanye maisha yasiyo ya kawaida. I know the thoughts that I have for you. They are for good and not for evil. A future that is expected. Kuanzia leo, hii season inakuondolea maisha ya kubahatisha, inakuletea permanent life. Utaongea kitu na kitatendeka. Utaanzisha kitu na utakamilisha. As I have purposed, that which you purpose, it will stand. Wacha na hawa wachawi na warogi wanarogaroga watu. Ati unaanzisha biashara, mtu anaiangalia hivi, anaiharibu. As I have purposed, that thing will stand. Kwa nini? Tunayezungumza habari zake Yesu Kristo, akishaanzisha kazi nzuri ndani yako, anaikamilisha. Wale wanakuja kuhijack, wale wanakuja kudivert, hawana nafasi katika maisha yako. Waharibifu hamuna nafasi. Wale wa kuharibu nafasi haiko. Baba amekusudia, na hiyo amekusudia ndio itakayotendeka. Waroge wasiroge, ameanzisha atakamilisha. Amepanda tutavuna, amejenga itakamilika. Waangalie kwa macho mbaya au kwa macho mazuri, ameanzisha, ameanzisha. Mpe mtu haya pale, mwambie imekwisha kuanzishwa. Baraka imeanzishwa, baraka imeanzishwa, imekwisha kuanzishwa, baraka imeanzishwa. Wenye kulaani pole sana, I'm already connected. Hallelujah. We are already connected. Too late. Too late. Mimi najua wamekusumbua miaka mingi. Ninajua wamekusumbua na wamekutesa miaka mingi. But too late. Ya kale yamekwisha. Siku ile ulipokea Yesu ndio ulihamishwa, ukatoka kuwa mtu wa kushindwa, ukafanyika mtu wa kushinda. Sisi hatujui kushindwa ni kusemaje. Yeye aliyeshinda kifo na mauti anasema nimekwisha kumnyang'anya zile funguo za uzima na za mauti, na ninarudi kwa Baba nikiachia kina Pastor Muturi na nani mwingine na nani mwingine, akisema nimewapatia uwezo na mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu hata kimoja kitakacho kuwa cha kuwadhuru. Kuanzia leo, huyu Yesu akiwa ndani, pata amani, pata amani, pata amani, pata amani, pata favor. Your appointed time for favor has come. Yesu alipozaliwa, my God, Yesu alipozaliwa kulitokea watu wale wa nyota, wakatoka kule walitoka. Sisi hatujui ni kina nani. Kutoka leo hatutataka kujua ni nani au ni nani, tutakopokea baraka. Sema new connection, new connection. Wakaja wanaume wamebeba dhahabu, dhahabu na manemane na manukato. Mambo ya kunukanuka kwisha, kwisha, kwisha. Wakaja wakaingia kwa nyumba ya Herode. Unajua kuna mtu anaitanishwa na wewe, au mtu anafanana na wewe, au mtu wa kwenyu amekuwa akiotea baraka zako. Enough is enough. Hebu nyosha mkono sema baraka yangu popote iliingia wrong address, leo nakuongelesha, toka nje. Niko hapa Thika, niko hapa Thika.
Ingia wakaenda kwa Herode. Akasema, Herode, oh king, we have come to visit you. We have brought this. Wakaangalia namna hii. Kikitu kikawaingia tu. Wakaona they are in the wrong place. Wakatoka. Walipotoka, ujue wakienda kuna nyota ilikuwa inawaongoza. Are we together? Walipoingia kwa Herode, ile nyota ikawaacha. Haikuingia huko. God will never partner with your enemy. I'm telling you, God will never partner with your enemy. Na mtu yeyote atachukua mtu ambaye amekuwa wa kukusupport. Mtu yeyote ambaye alifunga mfereji wako akapeleka kwa jirani. Nyosha mkono wako sema, my star, my star, my star. Shh. Ilete kwa anga yako. You are created for God's glory. Wale mamajusi wakatoka, wakaangalia Herode. And imagine, sio kama una imagine, Herode amevaa kofia ya kifalme, amevaa mavazi ya kifalme, lakini hawa mamajusi hawakumpea zawadi, hawakumpea dhahabu. Mkono wako hautafunguliwa kabla haijafika kwako. Inua mikono yako sema, my blessings, you shall never be unpacked until you come into my hands in the name of Jesus. Wakatoka kwa Herode wakaja mpaka Bethlehem, wakakuta kitoto kimezaliwa, wakapatia mama na baba yake. Mama akaweka. Kutoka leo watoto wako hawatakuwa fake. Watoto wako watakuwa mastar. Watakuwa mastar. Mastar. Hallelujah. I know what I'm talking about. See, sir, it's changing. Watu hawa, Mungu akasikia kubadilisha season. Change, somebody say change. That's why usikose tarehe 31 is a night of change. Geukia mtu mwambie kesha ya mwaka huu tunaporuka mwaka is a night of change. It's a night of change. Vile utaingia mlango ile sivyo utakavyotoka in the mighty name of Jesus. Hiyo kalenda ikichange to 2018 to 2019, kuna mbegu nitapanda kwako itabadilisha maisha yako. Inua mikono yako sema change, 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 change. Come to me. I connect to you. I receive you in Jesus' mighty name. Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mungu akataka kuleta mabadiliko Israeli. Change. Akasema huyu mtu amekaa hapa anacheza na mimi sana sana. Akamuita Samueli akamwambia enda kwa Jese. Utapata kijana mmoja hapo ambaye ana moyo wa kunipenda. Go and anoint him to be king. Samueli akachukua pembe ya mafuta akaenda mpaka kwa Yese. Somebody say change. Daudi alikuwa hajui kama kuna pakano mafuta. But God had ordained change. Akiwa amekaa nyumbani, Yese akaona Samueli anakuja na pembe ya mafuta. Haya, wacha siku hizi watu wanazoea wahubiri mpaka wanawaambia pasi gota. Akaona mhubiri akaanza kurudi nyuma. Zamani ungeona pastor kwako, wacha hawa siku hizi wasema pasi unakaa mlini home. Oh, mimi kwako. Ungeona mhubiri amekuja kwako namna hii ni kutetemeka. Akamuuliza, umekuja kwa amani ama umekuja kwa ubaya? Oi, mtumishi wako sijui kama nimekosea, sijui kama nimepotea. Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu? Akiwa anarudi hivi akamwambia, tulia, nimekuja kwa amani.
Nimekuja kwa amani, maana Mungu amenituma niweze kufanya ibada hapa. Na ujue Sauli alikuwa anaua mpaka watumishi wa Mungu. Ilibidi, lakini sikudanganya, alisema anaenda kufanya ibada. Akamwambia Mungu amenituma hapa nifanye nini? Wakaja vijana. Akamwambia niletee vijana wako. Wakaleta vijana wenye miraba minne. Wakaleta firstborn. Wakaleta vijana waliofuata, wakaletwa pale. Naongea habari za kupokea mafuta ya Yesu. Kumpokea Yesu ndani ya maisha yako is to make you unique, distinct, different, special from the other people. Wakaletwa kina Eliabu. Mungu akamwambia Samueli, roho yangu haiko kwa huyo. Wakaleta Shama, akasema hayuko kwa huyo. Wakaletwa watoto wote sita. Akamwambia ngoja kwanza, hauna mtoto mwingine? Maana hapa hao wote umeleta, sioni mmoja ambaye mafuta haya ni yake. Naongea habari securing your destiny. Baraka yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Baraka yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Alichoanzisha Yesu maishani mwako lazima itakamilika. Ninajua umetesa roho yako miaka mingi, najua umekuwa na madeni miaka mingi. Sikia hii, Yesu alifanyika maskini ili upate kuwa tajiri. You are rich. Na utalipwa kitu na kingine. Haijalishi ni muda gani umeteseka, utalipwa kitu na kingine.